Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumanne. Na neno tunalolipata leo ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 19 hadi ya 28. Na linazungumza habari ya Paulo na Barnaba. Paulo na Barnaba walikuwa wamefika Antiokia wakiwa wanaendelea kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Baadaye nyuma yake likatokea kundi la Wayahudi walikuwa wanaofuatilia katika swala zima la maisha yao, vile wanaofanya hiyo huduma. Na walipofika pale Antiokia, wakawashawishi baadhi ya watu, wakachukua mawe wakawapiga Paulo, wakampiga sana Paulo kwa mawe. Na walivyompiga kwa mawe wakamburuta nje ya mji. Walidhani kama amekufa, na walivyomburuza nje ya mji wakaondoka. Lakini wanafunzi wa Paulo walimzunguka pande zote, wakasimama nadhani kumzunguka pale walikuwa na sali. Baadaye Paulo akaamka. Alivyoamka akaondoka, akaenda zake, akaenda mjini kwenda kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Sasa baadhi ya mambo machache ya kujifunza hapa ni kama ifuatayo. Ya kwanza ni roho ya kufuatiliwa ambayo Wayahudi waliadhimia kuifanya kwa Paulo. Katika maisha yako unaweza ukakumbana na roho ya kufuatiliwa. Watu wakawa wanakufuatilia, watu wako wa karibu wanakufuatilia kila unakoenda. Na wanapokufuatilia wana kazi moja tu, kuweza kuharibu ile kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya, kuharibu shughuli zako. Wanakufuatilia, hawataki kuweza kuona mafanikio yako, wanakufuatilia. Paulo alikumbwa na hii hali ya ndugu zake Wayahudi kuweza kumfuatilia kila mahali, na baadaye sasa wamefika hatua wakampiga kwa mawe, wakidhani kama amekufa, wakampeleka nje ya mji. Na kuna kipindi utapigwa kwa mawe, utaachwa, utapelekwa huko. Ila sasa ukipigwa kwa mawe, ukiumizwa sana kwa maneno, una majeraha makubwa sana, umeachwa, wameondoka wote ambao walikuwa jamaa zako wameondoka. Kuna kundi fulani hivi ambalo haliwezi kukuacha. Kundi hilo ni hili: watu uliowasaidia ambao walikuwa ni wanyonge sana katika udogo wao, ambao hapa wanaitwa wanafunzi wake. Kwamba ulipokuwa katika nafasi fulani, kuna watu uliwasaidia ambao walikuwa ni wanyonge. Hao ndio watakaoweza kuja kukuzunguka wewe. Na mara nyingi wao wanakuwa hawana uwezo mkubwa sana, hawana nguvu, lakini kuwa pamoja tu na wewe ni uponyaji mkubwa sana. Wale wanafunzi wake walipokuwa wamemzunguka, nadhani walikuwa wanasali ndani. Sasa ni nani atakayetufundisha Bwana? Huyu ndugu ameshamuua, wameshampiga kwa mawe. Lakini ule mzunguko wa wale watu ulimfanya Paulo akaamka. Na alipoamka akaenda moja kwa moja kwenye ule mji ambao walikuwa wamempiga mawe. Sasa kwa nini alienda kule? Ndio hekima nyingine zinazungumza kwamba alikwenda kule ili akutane ana kwa ana na wale ambao walikuwa wamempiga mawe wakidhani kama amekufa. Maana yake nini? Wale watu waliokuumiza wakakufanyia mambo mabaya, nenda kutana nao, mtazamane uso kwa uso, macho kwa macho, na usiongee, mtazame tu kwa macho, ajisikie kwamba alichokuwa amekufanyia ni kitu kibaya, na hapo aweze kuongea. Aliamua kuwaendea wale wauaji, hakutaka kuweza kuwakwepa. Yule mtu aliyekufanyia mambo ambayo ni mabaya, mwendee, mtazame, msalimie, usimnenee mabaya, ajisikie aibu kwa sababu alikuwa amefanya mambo mabaya juu yako, lakini sasa akukute kabisa ukiwa ni mzima. Na wewe endelea na shughuli zako kana kwamba hakuna lolote ile lililotokea. Paulo hakuanza kuhesabu yale maumivu ya mawe alikuwa amepewa, amepigwa, bali aliendeleza kutenda mema. Na katika kuweza kutenda mema aliendelea kufanya imara roho za wanafunzi wake, akiwapatia maneno haya kwamba imetupasa Kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi sana. Hapa tunajifunza kwa wale watu ambao wamekuwa wakiimba nyimbo kwa Yesu tambarare. Kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu sio tambarare. Hakuna, Yesu mwenyewe katika kazi yake ya kuja kutukomboa hakupita njia ya tambarare. Paulo ambaye ni mwalimu mkuu wa mataifa alianzisha makanisa mengi, njia yake haikuwa tambarare, na mitume wengine. Hakuna mtakatifu yeyote yule njia yake ambayo ilikuwa ni tambarare. Walipita katika mazingira magumu sana, lakini walisimama imara. Walitambua kwamba duniani hapa tunapita, na wakalibeba hili neno kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa dhiki nyingi sana. Usitake njia tambarare katika swala zima la kufikia mafanikio ya kuingia mbinguni katika kazi yoyote ile. Lazima uhakikishe kabisa kwamba unapita katika mazingira ambayo ni magumu, lakini ndani mwako umeweka nia thabiti ya kuweza kufika mbinguni. Ninakuimarisha katika siku ya leo kama Paulo anavyozungumza kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki. Dhiki zako ambazo unazopitia zibebe na enda nazo, kwa sababu hizo ndizo zitakazoweza kufanya uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na baadaye sasa Paulo anaonyesha kile kitu cha msingi sana cha ambacho kila kanisa alikuwa analifungua alikuwa anaweka wazee. Amesema basi wakawachagua wazee katika kila kanisa, baada ya kuweza kuomba na kufunga wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kanisa ilikuwa ni kuwekwa kanisa ile katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Siku hizi kuna changamoto kubwa ambayo ipo. Ukishapata watu, mkishakuwa na watu, watu wanaweka mikononi mwao, wanawamiliki watu, wewe kama ndio wewe. Hapana, watu si wa kwako, waweke mikononi mwa Bwana. Hata kama umefanya huduma za namna gani, hata kama umewasaidia namna gani, si wa kwako, waweke mikononi mwa Bwana ambaye unayemwamini. Maana yake nini? Paulo alijua kwamba baada ya muda ataondoka, lakini kama nimeweka mikononi mwa Bwana ambaye tumemwamini, Bwana ataendelea kuwalinda, Bwana ataendelea kulinda hili kanisa. Kanisa liko mpaka leo imara kwa sababu ya matendo ya kina Paulo walivyoliweka mikononi mwa Bwana. Nyakati zote ukifanya kitu, nyakati zote ukifanya huduma, ziweke mikononi mwa Bwana. Umejenga nyumba, watoto wako waweke mikononi mwa Bwana. Kazi zako, mali zako ziweke mikononi mwa Bwana. Ukiziweka katika mikono ya akina nani hivi na hivi na hivi, vitaangamia tu. Na sasa hivi nimekuwa nikiwapatia changamoto kubwa baadhi ya watu nikiwaambia, hivi utajiri wako umeweka mikononi mwa nani? Watoto wako wazuri au umeweka mikononi mwa nani? Wengine mtoto akizaliwa tu wanampeleka kijijini, wanaenda kumweka mikononi mwa bibi yake, mwa babu yake, anapewa hadi majina ya urithi. Babu yake alikuwa anaitwa Mateso na mwanaye anapewa jina la Mateso. Maana yake umemweka mwanao katika mikono ya Mateso, hujamweka mwanao katika mikono ya Bwana. Leo nakuweka katika mikono ya Bwana, akulinde, akuongoze, akupiganie katika changamoto zote unazopitia. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.